Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Kalima Story kwa amepost picha TBT, kama ninavyosema leo ni TBT, ni Throwback Thursday. Tunakumbuka matukio ya nyuma ambayo yalikuwa kupita. Na TBT ya leo bana kwa mastaa imeenda kuangukia kwa Harmonize pamoja na Diamond. Na Harmonize ni kipindi kile ambacho alikuwa bado kabisa hajatoka. Kipindi hicho ambacho namuona Diamond kama alimasi kweli, yani Diamond kama jina lake Alimasi, anaona siku nikimpata mwamba nitafurahi sana kiukweli, nitafurahi sana. Na siku hiyo Harmonize kajipanga, Diamond alikuwa na press conference anaenda somewhere. Harmonize akawa ameshajua kwamba mshikaji anaenda sehemu fulani na akawa amejiandaa akajitokeza kwenda kumshika mkono vitu kama vile. Tunaona pale kina Sallam SK, kuna kina Babu Tale na wengine wengine washikaji tofauti tofauti. Diamond akamshika mkono bila hiana, akamshika. Sasa watu wanaumia sana na wanasema kwamba kiukweli mimi nimejifunza kitu, sitokuja kusaidia mtu kwa sababu binadamu hawana shukrani. Bwana nikasaidia mbwa ambaye ananilinda usiku. Leo hii Harmonize anamuona Diamond kama takataka wakati alimtoa mbali. Watu wengine wanasema kwamba kuvunja mkataba sio kesi kwa sababu mtu kuacha kazi ni kawaida, au kujitoa sehemu fulani kwenye kampuni fulani ni kawaida, lakini utoke kwa wema, usitoke wa kutukana wale watu ambao walikusaidia kwa kipindi kile. Ndio maana Diamond aliwahi kuulizwa swali kwamba hivi ikitokea msanii ambaye ashakuwa kwenye record label ya WCB mmoja wapo akasema arudi, kwa sababu tunafahamu wale ambao alishakutoka pale ni Rich Mavoko pamoja na Harmonize. Akaulizwa kwamba ikitokea msanii mmoja wapo kati ya Harmonize au Rich Mavoko ambaye ameshatoka kwenye record label ya WCB akasema anataka kurudi, unaweza kumpokea? Jibu la Diamond lilikuwa ni kwamba inategemeana na baada ya kutoka WCB ulienda kufanya nini kule, au ulikuwa unaiongeaje WCB. Kwa mfano manake alikuwa anaongea kwa haraka haraka alikuwa anamaanisha kwamba kama ulitoka WCB ukaenda kuishi kule maisha yako. Kwa mfano kama Rich Mavoko. Rich Mavoko ni mtu ambaye hata hajawahi kuongea WCB kwa ubaya, hajawahi kutukana kitu, hajawahi kumuongelea mtu yote wa WCB, si ni nini huyu ni nini, au akawa anatukana au anaandika vijembe vya WCB, yupo kimya. Kwa hiyo ndicho kwa anamaanisha kwamba ikitokea labda kumrudisha, anataka kurudi, labda yule mtu ambaye alipoenda kule, alipotoka WCB alienda kuchila akakaa kimya, lakini Harmonize ukiangalia ni mtu ambaye anapiga vijembe mara kwa mara, anatunga nyimbo vitu kama vile. Kwa hiyo watu wameumia sana na kusema kwamba kiukweli bora ufadhili mbuzi au utakunywa hata mchuzi, lakini sio binadamu. Wengine bora hata umbwa atakulinda usiku. Kalima Story by Zola aliweza kuandika kwamba hivi Harmonize yeye njoo da maisha haya jamani, eti leo wawili hawa hawaongei kabisa kiukweli. Hata mimi hata ukimuuliza Mondi msanii gani alikuwa anampenda kipindi hicho pale Wasafi atakwambia ni Konde Boy, lakini kwa sasa hivi ndo hawaongei. Na watu wakaanza kuongea, maoni ya watu yakawa ni mengi sana kiukweli, kila mtu anaongea la kwake la kwake, kila mtu yani unajua zile ni ujumbe, ni TBT ambayo kiukweli inakumbusha watu mbali, wanakumbuka Harmonize alikotoka na sasa hivi alikofikia. Wanasema kwamba tatizo Harmonize hana shukrani. Na pia Watanzania tunapomlinganisha na msanii mkubwa kama Diamond anajikuta kasha kuwa mkubwa, kumbe bado sana na safari bado hajaiweza. Wanasema kwamba ndivyo hivyo maisha jamani, kuna kubadilika, kuna leo na kesho. Wanasema kwamba sasa mbona analeta jeuri, si alipokelewa toka Stimbi hapo nyuma, lakini leo hii eti anajifanya yeye ndo msanii mkubwa kama Diamond. Akae kwa kutulia jamani, hebu acheni hizo. Wanasema kwamba kwani wewe ni wanasema kwamba hivi Gwajima amemjibu nini Doros jamani? Wanasema kwamba Salam sasa alivyomcheki mshikaji utafikia alikuwa anajua ipo siku atakuja kuwasaliti. Wanasema kwamba Waislamu hao wakishindwa kupatana hapa duniani, hata wafanye mema mangapi, Mungu hatawapokea kesho wakifa. Okay, hapo nakumbushia mambo ya dini kwamba hao ni Waislamu wote, kama watashindwa kupatana hapa duniani Mungu hatawapokea hata siku wakifa. Huyu anasema kwamba hebu vuta picha mpaka leo hawa watu wengi kuwa bado wapo pamoja, mziki wetu ungekuwa wapi? Upande wangu sasa hivi Rihanna na Jay-Z tungekuwa tunawaona chini kwetu kama dura. Kwamba okay, piga picha kama Harmonize pamoja na Diamond wangeendelea kwa wote, mziki wetu ungekuwa wapi? Kwa maana yake mziki ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo sasa hivi. Huyu anasema kwamba katika vitu ambavyo Diamond anavijutia maishani mwake ni hili swala la kumsaidia mshikaji kutoka Stimbi, tena mtu ya adili, na mwisho wa siku ikaja kumsaliti. Wasa kwani yeye mbona alimsaliti Bob Junior na bado wana, okay. Kwani yeye na Bob Junior wanaongea?
By the way, bado anaongea kwa sababu juzi Bob Junior ameweza kutoa ngoma na Lava Lava na akasema kwamba Diamond pia akahusika vitu kama vile. Unajua bado anaongea na watu wanachoshauri ni kwamba Harmonize kitendo cha kujitoa Wasafi sio kibaya, lakini angetoka tu akawa anabaki anapiga story na wana familia yake ile, bado wale ni ndugu zake, wamefanya kazi toka kitambo. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kama wangeendelea kusapotiana tu kishikaji. Wanasema kwamba Harmonize TZ watu wanga hawakumbuki walikotokaga, kwamba watu wengi wanasema kwamba wewe ndio mnafiki, hata ukiolewa ndugu wa mume hawatofika kwako Kalima Story. Hebu ache upumbavu. Wanasema kila nikiangalia hii picha nakemea pepo la huruma kwa mwanadamu, bora ufadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Wanasema kwamba na shati ya mauaua utafikiri ni barozi wa asali. Watu wana mambo. Wanasema kwamba jamani, huyo ni Enoch Bella, picha ya maelezo alichokiandika kudhulumiwa mistari ya hit song. Wanasema kwamba lakini pesa inatenganisha watu wengi sana kiukweli. Pesa iko juu ya sheria, kwamba pesa inasababisha watu wanatengana kabisa. Pesa isababisha Tunda na Madii wakakorofishana. Pesa isababisha, pesa ni hatari sana by the way. Pesa ndio chanzo cha maovu duniani. Pesa ndo kila kitu. Unajua pesa, yani naweza kusema kama maovu yote yaliyo mengi duniani yanasababishwa kwa sababu ya pesa. Madada kujiuza, wanaume kwenda kukaba, watu, yote hii ni pesa. Isingekuwa pesa, nchi ingekuwa au dunia ingekuwa ni sehemu salama ya kuishi. Lakini kwa sababu ya pesa ndio maana kusaliti na kuwepo. Harmonize na labda aliona kwamba ananyonywa, yani mimi nafanya kazi sana alafu kwa nini sijitegemee mimi mwenyewe nikawa na cha kwangu peke yangu, yani nikawa nafanya kazi peke yangu napata pesa mwenyewe. Akajikuta naamua kujiondoa kwenye record label ya WCB na akawa amekunja ndita mwanzo mwisho, hataki kucheka na kima, akaja kuvuna mabua. Wanasema kwamba nitegemea siku moja kama wewe Kalima Story mpuzi mkubwa, siku moja utakuja umpongeze Mondi kwa msaada alokuwa anautoa kwa wasanii wake hao. Sema kwenye nini maana kazidiza kila sema watu wanaandika vitu Tanzania, lakini wanaandika vitu vya ovyo ovyo jamani, da mpaka inakeresha kusoma. Wanasema kwamba I hope you guys, ipo siku mtakuja mmalize tofauti zenu, kaeni na muongee ili tofauti zenu ziishe. Wanasema maisha ya mnyonge yapo kwenye mikono yake, mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni, hebu acheni kuongea. Harmonize alifanya kitu ambacho roho inapenda. Wanasema kwamba hiyo picha inaonyesha maana halisi ya ule usemi wa shukrani ya punda ni mateke, tenda wema nenda zako. Rafiki wa leo ni adui yako kesho, rafiki yako ndio adui yako, na mengine mengi mtamalizia wenyewe wenyewe. Kwamba hiyo picha inaonyesha kwamba inaonyesha maana halisi ya ule usemi wa kwamba shukrani ya punda ni mateke, tenda wema nenda zako, rafiki wa leo ni adui yako kesho, rafiki yako ndio adui yako. Haya, kwa sasa hivi Diamond na Harmonize ni watu ni maadui. Uona maoni gani? Weka mtafiti pita nao. Tuone baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.